Hadda waxaan u yeedhi, nataka kumkaribisha Bwana DPP uje useme machache, alafu umwalike Bwana County, Bwana Regional Commissioner tufungie.
Shukran Adeer. Unajua ni adeer yangu ijapokuwa ni governor. Shukran adeer. Bwana RC, Regional Commissioner, ndugu yangu Dalana, si tulifanya kazi pamoja NIS kabla mimi kufanywa DPP na yeye RC. Na yeye alikuwa, mimi nilikuwa mwanafunzi wake. Kwa hivyo mkiona anafanya kazi ujue mwalimu wangu mmoja ni yeye. Bwana RC, His Excellency the Governor, wabunge, mheshimiwa wabunge, Senator Farhia, former Governor Mzee Nadhif, His Excellency the Ambassador, the County Commissioner, na wageni wote waheshimiwa na wazee na vijana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefurahi sana leo kwa ndugu yangu Mheshimiwa Abdulkarim kunialika hapa kuja kujumuika na nyinyi. Mimi nitazungumza Kiswahili kwa ajili mimi natoka national government, mimi si mtu ya county. Na Kisomali yangu ni ngumu sana, mtaelewa. Nashukuru sana ndugu yangu kwa kunialika, na pia nimefurahi sana leo hii ya kwamba viongozi wote wa kutoka Garissa wako hapa leo na wamekuja wamejumuika pamoja kwa kuheshimiana, na kila mtu amekuja amesema sera yake, si ndio? Hakuna haja ya vita, hakuna haja ya kukosana, na hii ndio namna sisi tunatakana kuendelea kama watu ya Garissa. Si midnimo Garissa?
Yes.
Somaha na Garissa juu, si ndio? Ama sio hivyo? Sasa nikisema midnimo, si mseme Garissa juu. Midnimo Garissa. Basi tukikuwa namna hii, maendeleo itakuwa mzuri kwa hii county, kwa ajili kila mtu anaweza kufanya nafasi yake, si ndio? Ambassador hapa yeye ako na skill fulani, Meja alikuwa kwa jeshi, Mzee Nadhif alikuwa kwa bank, other governor yetu alikuwa administrator. Kila mtu ako na skill yake. Mimi ni wakili. Kwa hivyo hata kama mmoja wao amechukua uongozi, tukikubaliana miaka 5 tushikane, tuwafanyie nyinyi kazi, mupate maendeleo, mupate amani, sio itakuwa bora zaidi kuliko sisi kugombana? Kama ingekuwa sisi hatuwezi kusikizana, hata hii county hapa, hii sub county haingefunguliwa. Kwa hivyo tafadhalini, kwanza msidanganywe. Sisi sote Nairobi tunakunywanga chai, tunakunywa soda pamoja, watoto wetu wanakutana. Msidanganywe ati nyinyi mkuje mpigane hapa, sawa? Tuwe kitu moja, tuwe ni mandugu. Sisi hapa Mwenyezi Mungu ametuweka kila watu wote hapa ni Ogaden. Hii mlango ingine si muhimu. Kama mimi ayeyo yangu ni jamaa ametoka hapa Bura, ni Audha. Ayeyo yangu mama ya mama ya mama yangu. Sasa iko tofauti sisi. Kwa hivyo tushikane, tuwe pamoja, tusilete kugombana. Sasa mimi pia nataka, unajua sisi kama Waislamu kama hatuna shukrani, basi Mwenyezi Mungu pia hawezi kutubariki. Na ningependa tumshukuru His Excellency the President through the Regional Commissioner ambaye kama vile ilivyosemekana ndio mkono yake, ndio macho yake hapa. Kuna vitu mingi imefanywa, labda niwakumbushe. Kuna project ya Walmarer imefanywa. Kuna project huko Bute ambaye ni Wajir. Kuna barabara inatengenezwa ya North Corridor kutoka Nairobi Isiolo ikuje ipite iunganishwe na hii barabara ya Lapsset, si ndio? Kuna project inafanywa Mandera ya Kotilo.
Kuna Balambala irrigation inafanywa. Kuna Modogashe Road inatengenezwa. Kuna barabara Masalani inatengenezwa na hata maji inaletwa hapa Garissa pia. Kuna sewerage inatengenezwa na hata sasa umeona kuna sub counties inakuja kufunguliwa. Sasa tutamshukuru nani? Baada ya Mwenyezi Mungu tutamshukuru nani? Uhuru. Uhuru, si ndio?
Yeah.
Mimi si mwanasiasa, siwaambii kitu, lakini nataka kama Waislamu tuseme ya kwamba tunamshukuru Rais kwa maendeleo aliyotuletea na kwamba yeye tutamheshimu na tutamsikiza kama kiongozi wetu, si ndio? Kama madaxweyne, si ndio? Basi kwa hayo machache, mimi sina mengi, ni hiyo tu, kuwashukuru nyinyi, kuwahimiza mkae kama mandugu na mkuwe na shukrani na pia muwe na subra, kwa ajili kwa Waislamu sisi tunasisitizwa tuwe watu ya subra. Mmeona hapa viongozi wote hapa ni watu ambao wako na subra, si wamesubiriana? Wamesubiriana kwa ajili kila mtu hapa ako na siasa yake tofauti, lakini wamekuja, na hiyo ndio Uislamu inasema, na hiyo ndio italeta hapa amani na maendeleo. Kwa hayo machache kumalizia, nataka kuwapatia salamu ya Senator Abdul. Hakuweza kuja hapa, amenituma mimi nikuje kuwapatia habari njema na pia kuomba msamaha kuweza kuja, na pia Honorable Safia, mbunge wangu wa Ijara, dada yake alifariki jana, hakuweza kufika hapa, na tumuombee dada yake Jannatul Firdaus inshallah. Na pia sitaki niambiwe nilibagua. Honorable Duale pia alinipigia, na haimaanishi mimi ni tangatanga. Alinipigia tu akaniambia nilete apology yake, nimeleta hiyo hapo. Mimi nafanyia kila mtu kazi kama vile RC anafanyia kila mtu, si ndio? Sisi ni kutoka national government, lakini kama vile nilivyowaambia, kama sisi ni Waislamu na ni Wasomali, mila yetu ni kushukuru, na tunamshukuru rais, si ndio? Nimesahau hapa PS wa defense, si ni mtu ya Garissa? PS ya defense juzi wameappoint chairman ya Equalization Fund, Mzee Mahbub, Engineer Mahbub, si ametoka hapa tu? Mimi ni DPP, ameniweka rais, na wengi wengine wako. Kwa hivyo tumshukuru pamoja na hii mambo ingine yote. Kwa hayo machache nawashukuru sana, asanteni. Na nitamwalika RC akuje amalizie.